Tusimame wote, wimbo namba 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, watu pia sifuni Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa mwaliko wako na kutukarimu kuwa mbele zako Sabato ya leo. Umeendelea kutubariki kwa uwepo wako na kwa neno lako, tulipokusifu kwa nyimbo, tulipozungumza nawe kwa sala, na hata sasa bado tutakuabudu kwa matoleo, na utaendelea kunena nasi neno lako la uzima. Ukajidhihirisha kwa kila mmoja wetu kwa ajili ya uzima wa sasa na uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tusikilize maandiko matakatifu. Fungu kuu la leo linatoka katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. La pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana alibariki neno lake.
Wapenzi, Bwana asifiwe. Tusimame wote, tusimame wote na wimbo namba 149, wimbo namba 149.
Kuwa wake Yesu kusudi lako, ungeenda naye
Unataka
aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako.
Uwezo wake unakutosha, damu yake itakusafi.
Na Safi kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe. Unataka
Kuitika
Kwa kumheshimu Mungu, anayeweza kupiga magoti, piga magoti. Wale ambao wana shida kidogo wanaweza kusimama au kukaa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Umekuwa nasi tangu Sabato iliyopita tulipotawanyika. Umetulinda Bwana na umetukusanya tena kama vifaranga katika hema yako takatifu, ili tuweze kushiriki pamoja nawe na kupumzika pamoja nawe katika siku hii ya leo. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa kuwa wewe ni mwema, unasamehe makosa, dhambi na uovu. Tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, kila mmoja ana shida yake. Wenye shida naomba Bwana uweze kuwasaidia katika shida zao, shida za kimwili na zingine za kiroho. Wewe unayesoma mioyo yetu wajua namna gani tumetanga mbali, na Bwana tunakuja kwako tukiomba msamaha. Samehe Bwana, ukasafishe maovu yetu na ukayatupe mbali katika vilindi vya bahari. Asante Mungu wetu kwa siku ya leo. Na kuomba Mungu wetu uweze kuwa pamoja nasi wakati huu unapotaka kujifunza neno lako kwa kupitia mtumishi wako Pastor Semba. Omba Bwana Roho wako mwema akapate kumtumia kwa namna pekee kama alivyomtumia katika wiki nzima hii. Umetulisha Bwana, umetusogeza karibu na wewe, na leo tunaomba Bwana ukatupatie yale yote ambayo umeyaweka kwa ajili ya sisi wote leo, ukatupatie ili tuweze kwenda sambamba na unavyopenda katika safari hii ya kuja kwako Mungu. Tunawakumbuka wagonjwa walioko mahospitalini na wenye shida mbalimbali. Ukawe pamoja nao, ukawainue katika vitanda vyao wanapokuita wakilia na kuomba msaada. Bwana, naomba Bwana uweze kuwasikia. Tunaombea wasafiri na hata wenye shida nyingine. Pia tunaombea nchi yetu. Naomba amani Bwana. Katika nchi yetu kumekuwa na mambo mengi ambayo hayaendi sawa, na tulikuwa kama kisiwa ambacho watu walikuwa wanakimbilia kwetu. Sasa Bwana tunakusihi kwa namna pekee, endelea kutuletea amani, ukatupatie utulivu, ukatupatie kuelewa. Hata tunajifunza kwamba ni wakati wa mwisho, na tunapoyaona haya tuweze kuchangamka na kuangalia juu tukijua wokovu wetu ukaribu. Saidie kutambua hata hilo Mungu wetu. Tunaombea kazi yako Kwembe, ambako pia kuna mgogoro. Tunaomba Bwana uingilie kati ili kuwepo na amani, tuweze kuishi pamoja na wenzetu wale tukiendelea kulitangaza neno lako. Kwa namna pekee tena tunakuita uweze kuwa Mungu wetu wakati huu tunapoendelea kusikia na kujifunza neno lako. Kuwa nasi, Roho wako mwema katawale mahali hapa, na tukawe wasikivu wa neno lako na watiifu. Tumeomba katika jina mwanao Yesu Kristo, amina.
Bwana sikia maombi yetu,
Sabato njema. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha tena kuhudhuria katika sabato hii. Bwana awabariki sana. Ninawaletea somo la sadaka na zaka. Somo hili linatoka katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 14. Mathayo 24 fungu la 14 ndio fungu linaloongoza matoleo ya leo, nalo linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Somo la leo limeandikwa na mtu mmoja anaitwa Riali, ambalo ni somo la tarehe 6 Disemba 2025. Mr. Riali anaeleza, anasema siku moja wakati anasoma darasa la 7 katika kwao huko nchini kwao, anasema aliamka asubuhi akijiandaa kwenda shuleni. Alipokuwa ameamka alikuta kwamba siku hiyo kulikuwa hakuna kifungua kinywa, yani breakfast ilikuwa haijaandaliwa. Lakini alimuona shemeji yake alikuwa anahangaika jikoni kuandaa chakula cha mchana. Alikuwa na njaa sana, lakini alikuwa hana jinsi, ilibidi aondoke akiwa na njaa akielekea shuleni. Akiwa shuleni alikuwa mawazo yake anakumbuka, kwa sababu alipomwacha shemeji yake anaandaa, alisikia chakula kizuri kinanukia jikoni. Kwa hiyo alikuwa mawazo yake yote yalikuwa anafikiria nyumbani ule utamu wa chakula ambacho alikiacha nyumbani shemeji yake anakiandaa. Kwa hiyo mwalimu alipokuwa anafundisha, yeye mawazo yake yote alikuwa anajua atakapofika nyumbani atakula chakula kitamu. Lakini ilipofika muda wa saa 7 ambayo ni muda wa chakula kutawanyika, kengele ilipolia kwamba sasa ni wakati wa kutawanyika, yeye alikurupuka kutoka darasani kabla mwalimu hajaruhusu, akaenda kufungua mlango, akataka kuondoka kwa ajili ya ile tamaa ya kwenda kuwahi kile chakula ambacho alikiacha nyumbani shemeji yake anakiandaa. Mwalimu alivyomuona na kielele chake cha kuondoka kabla mwalimu hajaruhusu, akamrudisha, akamwambia, Riali, rudi hapa. Sasa kabla ya kuondoka inabidi tufanye hesabu. Kwa hiyo akampa mahesabu matano. Akamwambia ukiyapata hayo mahesabu vizuri, ndio sasa nitawaruhusu wote mweze kwenda kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Ile tamaa aliyokuwa nayo, tumbo likaanza kuunguruma kwa sababu ya ile tamaa ya chakula alichokiacha kule nyumbani. Kwa hiyo akawa anafanya haraka haraka ili aweze kuwahi kile chakula ambacho alikiacha nyumbani kinaandaliwa. Akafanya swali la kwanza mpaka la tano. Na ulipofika muda wa kusahihisha, mwalimu aliposahihisha akapata swali la kwanza mpaka la nne, lakini swali la tano akakosa. Akasikitika sana kwa sababu haja yake ilikuwa ni kwenda kuwahi kile chakula. Sasa anaona tena ili swali la tano linamchelewesha kwa sababu amekosa. Na mwalimu akaendelea kusema kwamba mpaka utakapopata maswali yote sawa ndio nitawaruhusu kwenda kupata chakula cha mchana. Akafanya tena mara ya pili, bahati mbaya akakosa tena kupata. Lakini tamaa yake ilikuwa ni kwenda kufanya nini? Kwenda kula. Kwa hiyo mwalimu akamwambia mpaka utakapolipata ndio utafanya nini? Utaenda kula. Na kwa nini tumeletewa hichi kisa? Hichi kisa mwandishi wa hichi kisa anasema wote sasa hivi ni kama wote tuko kwenye darasa, tumepewa muda wa kufanya, na muda wa kufanya ni kutoa zaka na sadaka, na hizi zaka na sadaka ndio zitakazoweza kufanya kazi, kumaliza kazi ya utume ambao tumepewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi yetu mpaka tuimalize ndio Yesu atarudi.
Kwa hiyo kama wewe kama mimi inabidi tutoe matoleo, tutoe zaka kamilifu, tutoe sadaka ili Yesu aweze kurudi, kwa sababu bado hatujapata hiyo kitu. Swali moja bado hatujalipata vizuri, na ndio maana kwamba Yesu hajarudi, kwa sababu kazi yake ya utume haijakamilika. Kwa hiyo wewe na mimi leo ni siku yetu ya kujitafakari tena kwamba unamtolea nini Mungu, unamtolea nini Mungu, unamrudishia nini? Kwa sababu unapoleta zaka unarudisha kilicho cha kwake. Unapotoa sadaka ni ile mibaraka ambayo Mungu unahesabu blessings ambazo Mungu amezitoa katika maisha yako. Unapoleta basi inaenda kwa ajili ya kumaliza kazi, kumaliza assignment ambayo tumepewa ya kupeleka neno lake ulimwenguni kote. Basi namkaribisha mwenzangu aje kwa ajili ya kuhamasisha, kupromote sadaka ya MK. Lakini bahasha zetu ni zile zile, bahasha za kaki na bahasha nyeupe. Bahasha ya kaki ni ya zaka na sadaka, na bahasha nyeupe ni kwa ajili ya matoleo. Leo nimeambiwa imebadilika. Kwa hiyo zote leo ni kaki. Bahasha ya kaki hii ambayo haina maandishi ni kwa ajili ya sadaka ya MK, na bahasha ambazo tumezoea zenye maandishi ni kwa ajili ya zaka na sadaka. Bwana wabariki katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Wapendwa wa Bwana, Bwana ni mwema wakati wote. Nimesimama mbele yenu hapa kwa ajili ya sadaka ya MK. Kwa wale ambao ni wageni Magomeni, MK ni kifupisho cha maendeleo ya kanisa. Sidhani kama ninaweza kuwa na maneno mazuri kama maneno ambayo nimeyasikia kwa watoto wetu katika kipindi cha asubuhi. Kwa uaminifu kabisa, nione mikono ya watu ambao walikuwepo kwenye program ya watoto waliokuwa hapa mbele. Tafadhali, mikono juu. Wengi wameosha mikono kuonyesha kwamba walikuwepo. Watoto wetu wakati wanaongea, wengi mmeguswa. Nilikuwa nimekaa pale kuwasikiliza. Machozi yalikuwa yananilengalenga. Mimi niko emotional sana. Lakini nikawa nasikia washiriki wengine wakiitikia kwa ule mguso wa watoto, kwamba pamoja na kwamba sisi tunakaa katika kanisa zuri, lakini watoto wetu wanakaa kwenye banda kule nje. Mvua ni ya kwao, mavumbi ni ya kwao. Lakini akipita yale magari ya matangazo pia ya huko duniani, wao ndio wanaosikia yale matangazo. Na hawa ndio watoto ambao tunawalea kwa ajili ya kuwa washiriki wazuri miaka ijayo. Ni kwa nini wako nje? Ni kwa sababu tumejenga huko chini sehemu ya kuabudia watoto pamoja na Kiingereza. Lakini wazazi tumejipendelea. Kiswahili tunakaa humu ndani, Kiingereza wanakaa huko chini. Watoto wetu wanakaa nje. Kwa nini? Tumeshindwa kufanya partitioning ya eneo letu ambalo tumejenga huko chini. Yapo maeneo kadhaa ambayo tunatamani tuyamalizie. Ukienda kule washroom utakutana na watu wanafutafuta viatu vyao. Kwa sababu gani? Mavumbi ambao wanakanyaga katika eneo hili la kanisa. Kwa nini hatujaweka paving blocks kwa ajili ya usafi wa kanisa letu? Lakini tumekaa kwenye viti ambavyo ni vya plastiki. Picha tunayoiona ya kanisa letu, ukiacha picha sasa hivi tunapowekewa kwenye matangazo, tunaonyeshwa picha ambayo ina viti ambavyo ni vizuri sana, lakini hatuna hivyo viti. Lakini tunakaa mahali ambapo kuna joto kali sana, ambao wanafaidi faidi angalau ni wale wanaokaa kule nyuma nyuma na maeneo haya hapa ambapo kuna upepo unapiga. Kwa nini tuna kanisa zuri lakini hatuna viyoyozi? Na watoto wetu tutakapofanya partition huko chini pana joto kali. Ungepewa nafasi ya kusimama hapa, isingekuwa hii ni feni inayopuliza hapa na umevaa koti kama mimi, sidhani kama ungekaa kwa muda mrefu. Tunahitaji viyoyozi, lakini yako marekebisho mengine ambayo tunahitaji kuyafanya katika kanisa hili ili tuweze kumaliza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Leo ninakuomba, chukua bahasha kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Chukua bahasha hata kama hukuja na chochote leo, lakini chukua bahasha kwa ajili ya siku inayokuja, wiki ijayo, siku ya tarehe 13, ambayo itakuwa ni siku kuu sana hapa kwetu Magomeni, ile ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Mmechukua makadi kwa ajili ya kuwafikia marafiki zetu, kwa ajili ya kutusapoti. Huo utakuwa ni wakati mzuri wa kutoa ile sadaka. Kwa hiyo ukichukua bahasha yako, ukienda nao nyumbani, kile ambacho utakuwa umeshakikusanya na kile ambacho umejiandaa kwacho, weka katika bahasha yako. Nyingine zinaweza zisienee katika bahasha. Ninaomba watu wa media, zile akaunti za kanisa zipite ili watu waweze kuziona. Oh, asante sana. Naambiwa ziko tayari. Basi zile hela ambazo hazitaingia kwenye bahasha, tuma katika akaunti za kanisa au M-Pesa namba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana wabariki sana mnapoliombea jambo hili, mnapoguswa na hiki ambacho watoto wamekisema siku ya leo, ili wiki ijayo tarehe 13 tutimize lile goli letu la milioni 500. Inawezekana. Mwaka 2021 tulimtolea Bwana milioni 400. Mwaka uliofuata 22 tukadouble ile amount, tukafikisha milioni 800. Mwaka uliofuata tulifikisha bilioni 1 na laki 1. Tuka relax kidogo au tukapumzika kidogo. Mwaka uliofuata tukashuka kidogo, tukafika milioni 700. Mwaka huu tunahitaji tufike bilioni 1 na zaidi. Inawezekana, mimi na wewe na watoto wetu ambao wamejiwekea goli la milioni 20. Imagine hao ni watoto wadogo. Je, mimi na wewe na marafiki zetu hatuwezi kufikisha hilo goli? Watakapokuwa wanawajia watoto, usije ukapunguza katika kile ambacho umefikiria kukitoa. Huo ni mbaraka mwingine kwamba Bwana amewatuma watoto kuja kwako. Bwana wabariki sana. Basi kwa kumheshimu Bwana na kwa kicho tusimame tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, katika juma hili la uwakili ambao tunahitimisha leo, yapo mengi ambao tumejifunza, lakini lipo kubwa ambalo tumejifunza kwamba vitu vyote katika dunia hii ni mali yako na sisi wenyewe ni mali yako. Umetuweka tu mawakili kwa ajili ya mali yako. Unachohitaji ni uaminifu kutoka kwetu. Umetupa vingi, unahitaji turudishe shukrani kwako kwa vile ambavyo umetupatia, kwa sababu hutatuuliza. Tulikuja hapa duniani tukiwa hatuna kitu na tutaondoka tukiwa hatuna kitu, lakini hutauliza kwamba mali niliyokupatia yale ulizifanyia nini. Hata hutatuuliza majumba, hutatuuliza magari, utatuuliza kwamba nilikupa kwa ajili ya kazi yangu. Je, ulifanya nini? Hilo nalituguse katika mioyo yetu, ili Bwana tuweze kukutolea sawa sawa na mibaraka ambayo unatupatia. Asante kwa sababu utafanya hivyo, utatenda na utatubariki katika juma zima hili tuweze kutimiza yale magoli yetu, kwani ni ombi letu kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Amina.
Mwema sana, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu zao uliondoa, lizalo usafishwa, ulisafisha lizidi kuzaa. Mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu. Kila tawi ndani yangu zao uliondoa, lizalo usafishwa, ulisafisha lizidi kuzaa. Mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu mtu huyo huzaa sana. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, kila tawi lizalo usafishwa, ulisafisha lizidi kuzaa. Na ninyi mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, kila tawi lizalo usafishwa, ulisafisha lizidi kuzaa. Na ninyi mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu. Mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, lolote mtakalo mtapewa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, kila tawi lizalo usafishwa, ulisafisha lizidi kuzaa. Na ninyi mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, kila tawi lizalo usafishwa, ulisafisha lizidi kuzaa. Na ninyi mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, kila tawi lizalo usafishwa, ulisafisha lizidi kuzaa. Na ninyi mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu.
Basi
Sabato njema Magomeni, na iwe hivyo hivyo pia kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mungu awabariki sana. Nichukue fursa ya pekee kuwakaribisha tena asubuhi ya leo katika ibada hii ya siku ya Sabato, ambayo ni siku ambayo tunahitimisha juma la uwakili ambalo limekuwa na thimu inayosema maisha ya mafanikio. Amen. Nipende kuwatambulisha wale ambao watahudumu asubuhi hii ya leo. Nikianza kabisa na kwaya zetu, niwashukuru sana kwaya zote ambao mmeshiriki hapa, Magomeni Kwaya TIC pamoja na Magomeni Youth Choir. Najua kwamba mtasimama kuweza kuhudumu, lakini nitambue programu ya watoto walioifanya nzuri. Mungu awabariki sana. Niwashukuru kwenye kinanda Bwana Ahadi, asante sana kwa kutupigia kinanda vizuri, na kwenye mitambo Sabato na timu yako, na Magomeni Media team ikiongozwa na Musiba, asanteni sana kwa kutuwezesha kuwa hewani kwa muda wa juma zima na hata siku hii ya leo. Niwashukuru mashemasi wetu kwa kazi ya pekee ambayo mnaifanya katika kanisa letu hili. Mungu aweze kuwabariki sana. Na wale wa lugha za alama, Mungu awabariki. Na tutakuwa asubuhi ya leo tutakuwa na Rukia Malobe kwenye lugha za alama. Lakini pamoja na hayo, nishukuru sana kamati ya uwakili ambayo inaongozwa na Mama Kamzora ambaye ndiye aliyetupatia somo la zaka na sadaka. Mama Kamzora, naomba usimame upunge mkono. Amen. Lakini pia nimshukuru sana Elder Yonazi Mngumi pale ulipo, naomba usimame, ametuongoza kwenye MK. Yeye ni kiongozi wa uwakili msaidizi. Fungu kuu pamoja na ombi tulipewa na Mama Rose Benesta. Yeye ni mwanakamati wa kamati ya uwakili. Naomba pale ulipo usimame tupungie mikono. Amina. Lakini yule atakayetuongoza kwa lugha za alama, hebu naomba usimame utupungie mkono. Wewe utakuwa mhubiri mwenza wa Pastor Semba. Sasa ambaye amekuwa pamoja nasi kwa muda wa juma zima sio mwingine lakini ni Pastor Paul Semba kutokea East Coastal Tanzania Field kule Bagamoyo. Amekuwa nasi hapa kuanzia Jumamosi jioni, Jumamosi ya wiki iliyopita, na kwa uaminifu kabisa amekuwa akituhudumia hapa kila jioni na kila asubuhi kwenye Magomeni Sunrise Blessings. Mnasemaje watu wa Mungu? Na wakati huu akiwa anatuhudumia, mke wake alikuwa hapa akiwa anamtia moyo. Mnasemaje watu wa Mungu? Hii habari ya Mama Semba kumtia moyo Pastor Semba kwenye mikutano haijaanza leo. Wahubiri wengi huwa wanakwenda kuhubiri lakini wanakuwa wenyewe wenyewe tu. Pastor Semba toka tunafanya mikutano ya net event, Mama Semba amekuwa akija anakaa naye wiki tatu akimtia moyo. Kwa hiyo Mama Semba, Mungu akubariki sana pale ulipo. Najua utakuwa mahali fulani. Mungu akubariki sana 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 kwa kazi hiyo kubwa ambayo umekuwa ukiifanya. Sasa kwa niaba ya mchungaji Masunya ambaye naye yuko sehemu nyingine akifanya huduma hii hii ya juma la uamsho la uwakili, Pastor Semba, ni kushukuru tena na tena kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, na Mungu akakuongoze. Najua una makubwa leo ya kutupatia. Sasa kwa muda wa juma zima tumekuwa tukiwatangazia kuhusu program maalum ambayo itakuwepo siku hii ya leo. Pastor Semba amekuwa akitupatia mafundisho hapo ya wakili juma zima yaliyojengwa katika imani, lakini pia akitufundisha jinsi ya kuomba, akitupa tofauti za sala, dua na maombi na jinsi gani tunatakiwa tuwe waaminifu. Kuna jambo moja akaliongea, anasema kuna wakati unaambiwa toa zaka, unasema hii pesa nilionao ni ndogo. Anasema hayo ni matatizo ya kuwa kwenye survival mode. Sijui survival mode kwa Kiswahili nini? Kiswahili chake kizuri. Yaani unaogopa kutoa fedha ili usije ukakosa. Kwa hiyo uko kwenye survival mode, umesahau Bwana ambaye alikuwezesha ndiye ambaye anakusaidia wewe uendelee kusurvive. Sasa aliyekupa unakataa ukiwa na hofu. Tulipata kwa kweli mafundisho mazuri sana, na leo hii tutakwenda kwenye kipindi maalum cha Nyimbo pamoja na maombi. Lakini pia nitashare kitu kikubwa kidogo ambacho Mungu ametutendea Magomeni katika juma hili la uwakili. Kwa hiyo nimkaribishe Elda Mukundi. Karibu hapa mbele. Mimi ambaye ni mwenyekiti wa leo ni Fred Manento. Elda Mukundi atatuongoza katika uimbaji, atatuongoza katika kipindi hiki, na baada tu ya kipindi hiki pastor atasimama kwa ajili ya hubiri. Karibu.
Wapenzi, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono hivi ili nione kama nina binadamu au nina watu. Amen, amen. Wakati tunaenda kwenye kipindi hiki kizuri cha nyimbo, ni wakaribishe Magomeni Kwaya waje hapa kwa haraka. Wakati wanapokuja tutaenda kuimba nyimbo mbili, mmoja utahusisha sisi sote na mmoja Magomeni wataufanya, na baada ya Magomeni mzee Manento atakuja kwa ajili ya ushuhuda na kutupeleka katika maombi, na baada ya hapo tutapata tena wimbo na hatimaye mchungaji atasimama. Wimbo unafungua hisia, inashusha mawazo na kuandaa mazingira ya utakatifu. Mara nyingi tunapoimba tunapunguza msongo na kuingia katika hali ya ibada inayofaa kwa maombi. Na ndio maana Zaburi anatuambia mwimbieni Bwana wimbo mpya. Wimbo unatangulia sala kama ambavyo tumejifunza, na hatimaye tunapata ushindi. Kwa hiyo nyimbo ni sehemu ya ibada ya moyo na nyimbo ni ibada. Kwa hiyo karibuni sana tunaposhiriki kwa pamoja kwa tafakari, tunaponyanyua sauti zetu kama kanisa kwa Mungu wa mbinguni. Na katika maombi haya pamoja kupitia nyimbo yatatuletea umoja kama kanisa. Basi karibuni, tutaimba wimbo namba 119. Wimbo namba 119, kila mmoja wetu apaze sauti yake kwa Bwana, na baada ya huu wimbo tutaingia katika wimbo mwingine ambao utakuwa unatuandaa kwa ajili ya maombi, na hatimaye hiyo sehemu Elda Manento ataifanya. Yesu anasema wewe huna nguvu.
Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu.
Unaofuata ni wimbo wa maombi, na kwa hiyo ninawasihi wote tuelekeze mawazo yetu katika kiti cha enzi wakati huu wimbo unapoimbwa, utafakari. Naamini na baada ya hapa mzee Manento atakuja kwa ushuhuda na hatimaye atatupeleka katika maombi ambaye atatuelekeza tunafanyaje. Magomeni watatuelekeza kwenye huo wimbo.
Asante sana kwa nyimbo hizi nzuri ambazo tumezipata zikitangulia kipindi hiki ambacho tutakwenda kwenye maombi. Na kabla ya kwenda kwenye maombi, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi ya uzima ambao amenipatia, lakini ambao ametupatia sisi sote kutuwezesha kuwa katika nyumba yake. Kanisa la Magomeni, mara nyingi tunapopewa kazi kanisani, kuna wakati unaweza ukapewa jukumu ambalo ukiliangalia unaona ni jukumu gumu sana, kwa sababu ya situation mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinajitokeza katikati ya safari ya kukamilisha jukumu hilo. Mojawapo ya jukumu ambalo tunalo kama kanisa ni pamoja na hili swala la tarehe 13 Disemba ya mwaka huu. Kanisa letu tumepitia kipindi fulani hapa cha miezi kadhaa ambapo kweli matoleo yetu yameshuka na kanisa lina mahitaji mengi. Lakini pamoja na hayo haikuzuia kuweka mipango endelevu ambayo itasaidia katika utume. Nikapokea simu ya mzee Nyando siku moja akiniambia kwamba mzee anayesimamia MK amepata changamoto, baba yake anaumwa, kwa hiyo hatoweza kusimamia na kuwepo kwenye vikao tunapoelekea kwenye hii siku ya tarehe 13. Kwa hiyo akaniomba niweze kuchip in na tuendelee na mikakati iliyokuwa imewekwa tuone tutafanyaje. Kumbuka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na katika mwaka wa uchaguzi akatokea aliyotokea, kwa hiyo kukawa kuna changamoto kadhaa. Lakini tunashukuru kwamba Bwana bado akawa pamoja nasi. Mojawapo ya mikakati ambayo tusema tuiangalie, tuone jinsi gani ya kufikia na kuhimiza makundi mbalimbali katika kanisa la Magomeni yaweze kutake lead kwenye maeneo mbalimbali, ukizingatia deficit fulani ambayo tunayo kwenye madeni yetu. Ndipo tukiwa kwenye kamati tukakubaliana kwamba tuombe kundi fulani la wakina mama waangalie, wachague nini ambacho wanaweza kutusaidia. Tulifanya hivyo na wakalipokea. Na wakaniambia, mtu naomba utupe list ya vitu vinavyotakiwa. Kwa hiyo nikawapatia. Kwa kifupi sana ni kwamba kati ya vitu walivyovichagua ilikuwa ni kushughulikia partition iliyoko hapo chini. Mnasemaje watu wa Mungu? Sio kwamba sikuwa na imani, lakini nadhani imani kidogo ilinitetereka mahali hivi, nikasema anyway, wacha tu wapi. Lakini nataka kuambia jambo moja. Najua wataliongea wenyewe tarehe 13. Lakini kwa nini naleta siku ya leo? Naleta leo kwa sababu majibu ya kile kinachoendelea nimepewa juma hili la uwakili. Asubuhi ya leo kabla sijaingia hapo ndani, kiongozi wao ananiambia, hata mimi mwenyewe nashangaa mwitikio. Naambia nini? Ananiambia huwezi ukaamini, kundi lile limekusanya zaidi ya milioni 20. Mnasemaje watu wa Mungu? Zaidi ya milioni 20. Ili partition ya watoto iwekwe pale chini tunahitaji milioni 9 tu. Sasa mnielewe vizuri. Ili iwekwe tunahitaji milioni ngapi? 9. Lakini kuna deni. Kwa hiyo ina maana pesa ya kuweka partition tushapata. Mnasemaje watu wa Mungu? Na ile ya ziada inaenda kuondoa lile deni la milioni 29, kulipunguza. Lakini muujiza mwingine ambao unao nasema jamani, siku moja kwenye kundi la wazee nikaambia, hebu nikumbusheni mzee anayesimamia watoto. Nilikuwa na nia nishare jambo fulani. Alafu nikasahau. Wakaniambia hapa nikasahau sababu mambo mengi nikasahau. Lakini wiki hii nikapokea simu, watoto wanataka kufanya jambo. Nao wakasema hivi kuna nini? Nikamwambia partition hiyo tayari ishachukuliwa na tayari pesa yake ipo. Lakini tukishawekea partition hamta survive hapo chini kwa sababu hakuna AC. Nadhani mmeona programu yao hapa. Kiongozi yule akaniambia kwa imani, hebu tuambie bei ya AC. Nikamwambia ni milioni 5. Akaniambia kwa imani tuwekee AC 4. Jumla milioni 20. Mnasemaje watu wa Mungu? Lakini pamoja na hayo naye akaning'ata sikio jana usiku, tumemaliza tu hapa maombi hapa. Akaniambia, Elda, ninashangaa. Nikamwambia unashangaa nini? Anasema katika ile bajeti yetu huwezi ukaamini, tayari tuna commitment ya zaidi ya 55%. Mnasemaje watu wa Mungu? Na akauma tena sikio kwa mbali hivi. Akasema na kuna mtu inaonekana kama anataka kutupia AC hizi. Mnasemaje watu wa Mungu? Maana yake ni nini? Ukiangalia mafundisho ambayo tumeyapitia katika juma hili, kwamba unapoitwa kwa kazi ya Mungu, mweke Mungu nini? Kwanza, wewe jiweke wa mwisho.
Jiondoe kwenye survival mode ile ya kusema nikifanya hivi sitaweza kusurvive, watoto hawataenda shule, sitapata chakula. Mungu ambaye amekuwezesha ana uwezo wa kuwezesha tena na tena. Niwakaribishe wote twende kwenye session ya maombi. Juma zima tumekuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja, ya watu kadhaa watatu wakitupeleka mbele za Bwana, anakuwepo mtu mmoja anatupeleka mbele za Bwana. Asubuhi hii ya leo ni waombe wote twende kwenye magoti, tutaenda kwa maombi ya watu wawili wawili, maombi mafupi tu na yaende kwenye point nitazisoma. Kwanza kabisa tuombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Pili, tuombee amani ya taifa letu. Wote hapa mko kwenye mitandao, asilimia kubwa mnajua kinachoendelea kwenye mitandao. Nani anataka tupitie karaha tulioipitia kipindi cha nyuma itakapofika tarehe 9? Tunataka nchi yetu iwe na amani, tunataka tuwe na amani, tunataka tuwe na uhuru mzuri wa kuabudu. Tusije tukaambiana Jumamosi ijayo tusije tena kusali hapa. Tuombee amani, tuombee viongozi wetu. Lakini tusahau kuombea Kwembe. Labda niwaambie tu kwa mbali, kwa sababu nimetokea kuwa kwenye kamati ya usuluhishi Kwembe. Tumeshafika stage ya mwisho. Tumefika stage ya nini? Ya mwisho. Tumeshapeleka mapendekezo yetu, yanamaliziwa kuweka sawa, tunaingiza juma hii kwenda kwa Board of Trustees. Tulikutana na makanisa yote, tunashukuru Mungu, mambo yaenda vizuri. Serikali zilihusika, mambo yameenda vizuri, uhakiki ulienda vizuri. Sasa tuombee kwamba Board of Trustees, wadhamini wetu, kufuatana na mapendekezo tuliyoyaweka na wao hekima itakayowaongoza, Mungu awaongoze watoe mapendekezo ambayo Magomeni tutaridhia na Kwembe wataridhia, tumalize hili jambo. Mnasemaje watu wa Mungu? Tuombee umoja wa kanisa, lakini tuombee Mungu atusaidie tuweze kuwa mawakili waaminifu. Tuwe faithful stewards. Niwaombe sasa twende kwenye maombi. Watu wawili wawili tutapiga magoti, na baada ya maombi Elda Mkundi utakuja utaongoza wimbo ambao huo wimbo utakuwa ndio pia wa kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya kumalizia sehemu iliyobaki ya ibada ya asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Hata watoto kaeni wawili wawili. Watoto kaeni wawili wawili. Twende kwenye maombi. Tutakapomaliza ahadi utacheza miguuni pake Yesu, wakati Mkundi akiwa anajiandaa kuja hapa kwa ajili ya wimbo wa mwisho. Asante.
Kati Magomeni wanapita kwa haraka hapa. Palipo heri niwepo kila siku, miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu hapa bora pa kuweka dhambi pa mapumziko.
Katika maisha yangu.
Sabato njema. Sabato njema. Hamjambo? Hamjambo kanisa? Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Ninaamini Mungu atanijalia tumie dakika chache kabisa, kwa sababu mchana tunafikiria Mungu atujalie tuwe na muda wa maswali alafu na ibada ya sala. Kwa hiyo kuanzia saa 8 ili tumie muda kwa ajili ya maswali mbalimbali katika juma hili kwenye kufungua msimbo wa sala, lakini pia katika juma hili la uwakili ambalo limekuwa na neno kubwa kabisa, maisha ya mafanikio. Kwa hiyo kuanzia saa 8 tutakuwa hapa na mic zitakuwepo, tutapata majibu katika neno la Mungu wetu kama sehemu ya kujifunza katika yale ambayo tunatamani kuyafahamu zaidi. Nashukuru kwa huduma wote waliokuwa nayo toka asubuhi leo katika nyumba hii ya sala hapa kwa watoto katika kanisa la Kiingereza, wale waliopata huduma na kupata nafasi ya kumtumikia kwa namna yoyote, iwe ni kwa nyimbo, iwe ni kwa sala, iwe kushiriki kutoa neno la Mungu. Na kwa sababu ya muda huu nilionao, nitaenda moja kwa moja katika somo hili la 8. Leo ni somo la 8 ambalo linasema tumia ulicho nacho mikononi. Tumia ulicho nacho mikononi. Na hii skrini itatusaidia kuona slide chache ambazo nitaweka hapa. Kwa hiyo ndio somo letu linalosema hivyo, tumia ulicho nacho mikononi. Na somo hili lina maeneo matatu ambalo ni mtihani wa usawa, alafu sehemu ya pili mtihani wa uwepo ama wa kuishi, na sehemu ya tatu mtihani wa tabia. Kwa hicho ambacho kwa muda huu basi, hebu tuombe tena. Baba yetu mwema, tufundishe kutumia kilichopo kwenye mikono yetu kwa uaminifu na kwa kukutumaini. Tubariki kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Kutumia ulicho nacho mkononi, kama nilivyoeleza kwamba jambo la kwanza ni katika swala zima la mtihani wa usawa. Taniwia radhi kidogo kwa sababu hii ndio sehemu ya kwanza, mtihani wa usawa. Ni kwa vile nilikuwa ninaandaa nikijua nita huku na huku katika kanisa la Kiingereza na la Kiswahili. Kwa hivyo ndio hapa nimesema test of equality. Tumia kilichoko mkononi mwako, mtihani wa usawa. Hapa kuna nini hasa kwenye mtihani wa usawa? Mungu alifanya kitu cha pekee sana. Maisha yanatajwa ya Daudi, alichotumia, alichonacho mkononi. Katika ile aya ya 38 mpaka 40, wewe iandike tu, lakini nitakueleza kilichoko pale kwenye hii slide. Kwenye huu mtihani wa usawa, baada ya kumshawishi Sauli ya kwamba aliwahi kuua simba na kuwahi kuua dubu, na kwamba Mungu aliyemwokoa na wale wanyama atamwokoa na huyu Mfilisti, Sauli akaacha kizuizi, akasema enenda, Bwana awe pamoja nawe. Na ilipomalizika tu hiyo aya ya 38, kwa aya ya 39 akamvisha mweka chapeo Weka dirii, weka, yani akamvisha mavazi yale ambayo ukimwona unajua huyu ni askari. Kwa hivyo alipovaa yale mavazi akachukua hatua kadhaa kwenda, lakini baadaye akasema Daudi akamwambia hapana, sijawahi kuyajaribu. Ya mimi haya sijawahi kuyajaribu. Kwa hiyo akayavua. Biblia inaeleza akachukua mawe malaini, alafu ana kombeo, alafu ana fimbo. Na unajua yeye ni mchungaji wa kondoo. Haya ndiyo aliyokwisha yajaribu, na ndio somo linajengwa pale, tumia ulicho nacho mkononi. Kwa nini? Si kwamba Daudi ndio alikuwa tu na hicho mkononi, ile inamaanisha Mungu amewajalia watu wake na wana kitu mkononi. Sio Daudi peke yake. Kilicholeta tofauti, Daudi alichagua kutumia kilicho mkononi mwake, na kisa kikabadilika kabisa, kwamba huyu kijana mchungaji ameua jitu wa shujaa wa vita Goliath. Biblia inaeleza kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 9 aya ya 11, inaelezea katika michezo sio walio wepesi wanaoshinda, wala katika vita sio walio mahiri wanaoshinda, wala walio na hekima ndio wanaopata mali ya dunia hii. Akataja vitu viwili, akataja habari fursa, anazungumzia habari ya fursa ama bahati, ametafsiri kwa Kiswahili bahati, alafu na muda, vinawapata wote. Yani ni matumizi ya vitu viwili peke yake, ni muda pamoja na fursa ama bahati. Na kile Kiswahili kinachotafsiri pale ametumia neno bahati, lakini ni ungeweza kueleza kwamba fursa. Mungu anawapatia wote. Kwa hiyo anachotuletea tofauti katika masuala ya kiuwakili na katika kufanya maamuzi huwa ni upande wetu, ila katika swala zima la Mungu anatoaje, ametoa hivi viwili kwa kila mtu. Ametoa muda, na hakuna ambaye amepunja muda akapewa masaa 16, akapewa masaa 10, akapewa masaa. Hapana. Sulemani anaambiwa na Bwana kwenye hiyo aya ya 11 Mhubiri 9, ametupatia muda wote na ametupatia fursa wote. Wote tunazo fursa, na hakuna ambaye ataeleza Bwana alipendelea hawa akaacha hawa. Hii lugha ya kusema labda mimi sina bahati, huyu ndiye ana bahati, haiko kwenye Biblia. Ndio maana swala zima la upatikanaji wa mali kwa michezo ya bahati sio Biblia, kwa sababu hakuna swala la bahati nasibu katika Biblia. Mungu ametoa muda sio kwa bahati nasibu, na ametoa hii opportunity, fursa, sio kwa bahati. Isipokuwa nini kinaleta tofauti? Ninachoamua mimi. Nini kiko mkononi mwa Daudi? Kilikuwa kwa Sauli, kilikuwa kwa Abneri, kilikuwa kwa majeshi ya Israeli. Ila matumizi ya time na chance, fursa na wakati ama muda. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mtihani wa kuishi, test of existence. Msikize vizuri hapa, ambao tunaendelea kuangalia mtihani wa kuishi. Ni kitu gani anachosema hapa mtihani wa kuishi? Wewe na mimi wote tunafahamu tunaposoma ile Mwanzo 3 aya ile ya 17 na aya 19. Mungu anamwambia Adam, utaishi kwa uchungu. Lakini pia anamweleza aya ya 19, utakula kwa jasho. Yaani baada ya maisha ya dhambi, kuishi, kuwepo, kutahitaji jasho, kutahitaji maumivu. Yaani sikiliza vizuri kitu kinachokieleza. Ina maana nini? Mungu anachoeleza, kwa sababu alishatoa muda na alishatoa fursa, anatazamia sasa tutumie uwezo alioweka ndani yetu, abilities, zile talents, karama, talanta alizotupatia. Na maisha hajatuambia yatakuwa rahisi, yatakuwa laini, ila yatahitaji jasho, yatahitaji maumivu.
Mara nyingi watu tunasoma tu kwa mwanamke ya kwamba utazaa kwa uchungu, lakini sikiliza, kabla hajazungumza, wakati anamaliza kuzungumza kwa mwanamke utazaa kwa uchungu, kwa mwanamume akasema ni kwa uchungu utaishi, na bado akamwongezea ni kwa jasho. Maana yake ili uweze kuishi kuna kuwajibika, kuna changamoto zinazokukinzana usisonge mbele, lakini Mungu ameshasema ili uweze kuishi, kubaliana kupambana ili uweze kuwepo. Na hii inamaanisha nini? Ngoja kidogo, ngoja kidogo kinachoeleza. Ndio maana kwenye ile barua ya Paulo kwa Tesalonike, ile barua ya pili, Tesalonike ya pili na ile sura ya 3 na ile aya ya 10 anasema kama tulivyowaandikia siku zote, mtu asipofanya kazi na asile chakula. Kama hawezi kufanya kazi, basi hana sifa ya kwenda mezani. Mtu kabla hajaenda mezani lazima kwanza atimize sharti, fanya kazi. Na ndio maana Sabato haitakuwa maana yoyote ikiwa siku sita sikufanya kazi. Na ndio maana imeambatanishwa pamoja. Hapo katikati niliwaeleza ndani ya juma hili kwamba kwa nini Mungu aliweka Sabato, pamoja na kwamba vyote aliviumba kwa siku sita. Kwa nini aliweka Sabato? Nitairudia kidogo kwa mtasari hapa. Lakini sikiliza anachokieleza Mungu anachoeleza kabla mtu anasema nimeitunza Sabato, ni yule anayetunza Sabato ni yule anayefanya kazi ndani ya siku sita, kwa sababu anayefanya kazi ndani ya siku sita ni amri iliyofungamanishwa na pumziko la siku ya saba ya juma. Kwa hiyo kama atafanya kazi siku sita, ana haki ya kuingia katika siku ya saba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio Mungu wa wafu. Ikiwa mtu hawezi kufanya kazi, mbingu zinamhesabu ni mfu, ni marehemu tu, ndiye hana haki ya kuishi. Ndio maana lugha ya Kiingereza mtu akishakufa anasema the late. The late manake amechelewa. Kwa nini amechelewa? Hana muda. Kwa nini hana muda? Hayupo. Na Biblia inaeleza kama mtu hawezi kufanya kazi, huyo ni the late, ni mfu, ni marehemu, hayupo. Ndio maana hatuwezi kukarimu watu mezani wakati ni marehemu. Na Biblia imeyafungamanisha yote na siku ya Sabato. Hakuna anayepumzika siku ya saba ya juma ikiwa hakufanya kazi muda wa siku sita. Na ile fundisho sio tu anayoitamka hapa, alipokuwa analeta ile mikate kila siku wanaokota bajeti ya siku, siku ya sita wanaokota bajeti ya siku mbili. Kwa nini asingewaambia okoteni na mimi nitatunza tu ili mjirundikie, msije tena asubuhi? Mungu anataka wafanye kazi kila siku na baraka zake ziko kila siku. Ndio maana kwenye wimbo ulio bora sura ile ya 3 aya 20 hadi 22 anasema ni mpya kila siku asubuhi. Yaani rehema za Bwana na baraka zake ni mpya kila siku asubuhi. Kama unavyoona jua linachomoza asubuhi, maana yake rehema zake na baraka zake ni mpya kila siku asubuhi. Yaani swala la kufanya kazi ni swala la kitabia, sio swala sifanyi kazi maana ninavyo vyakula miezi mitatu. Biblia hakuna mara popote inasapoti watu wakae wasifanye kazi kwa kuwa wana akiba ya miaka 5 mbele. Never. Kazi ni sehemu ya mtihani wa kuishi. Acha kufanya kazi hata kama una hela ndani, mbingu hazita kuhesabu unaishi. Kwa nini? Hapo ndipo kuna maisha. Kwa hiyo kufanya kazi unatumia time, muda, unatumia talanta, alafu unaishi. Ukipewa 5,000 usiioni ni 5,000, amekupatia sehemu ya maisha yake. Ni kwa nini watu Mungu anasema leteni zaka kamili na sadaka? Ishu sio hela. Ishu anataka maisha. Subiri kidogo. Kwa sababu ingelikuwa ni fedha, Bwana hana haja nazo. Ila anajua kwa kuwa umefanya kazi, nikabariki kazi ya mikono yako, nimekupatia maisha. Kwa hiyo unapoleta ulichopata, unatoa maisha yako.
Ndio maana mtu yeyote asiye mwaminifu kwa matoleo, anachofanya anamnyima Mungu maisha. Ngoja kidogo nisogee mbele uje uweze kuelewa kwa nini Mungu anazungumza mambo hayo, wakati kwa hakika atakapokuja vyote ni vya kwake, fedha na dhahabu ni vya kwake. Hiyo ni Hagai 2 mstari wa 8. Mbingu na vyote vijazavyo ni mali yake, ni Zaburi 24 mstari wa kwanza, Zaburi 50 mstari wa 10 hadi wa 12. Wanyama wote ni wa kwake, makundi yote ya milima na vyote vijazavyo ni vya kwake. Lakini Biblia inaeleza kama ningelikuwa na njaa nisingewauliza ninyi, maana vyote ni vyangu. Na hata atakapokuja haji kuchukua wanyama, haji kuchukua fedha, haji kuchukua dhahabu, haji kuchukua mbao, haji kuchukua mabati. Badala yake Petro anaeleza vyote vitateketea na kuungua siku atakapokuja. Lakini kwa nini bado hivi? Hivi ndivyo vinabeba uhai. Time, muda, jumulisha talent, karama mbalimbali, ule uwezo tulio nao, tunapata fedha, tunapata maisha. Halafu katika hayo ndipo kuna mtihani wa kuishi. Leta kamili. Ni kwa nini kuna shida hapo? Ni kwa sababu ni swala la kuishi. Zaka na sadaka ni mtihani wa kuishi. Na hapa ndipo unahitaji uweze kufahamu vizuri. Sehemu ya tatu ya somo hili, mtihani wa tabia, test of character. Kwenye mtihani wa tabia ni nini anachopima katika swala la uwakili wa maisha yetu yote kwa ujumla? Ni swala la kutii, na kutii ni swala la tabia. Mungu anachohangaika nacho ni hicho. Nataka nikupitishe tu kidogo ulione vizuri slide inayofuata. Nataka niingie kwenye hii test of character vizuri tu, na hapa tatumia slides kadhaa ili uweze kufahamu. Hebu slide inayofuata hapa, test of character. Hii unayoiona hapa ni wakati Mungu anawafundisha. Sanduku la agano lilikuwa kwenye ile hema ya kutania. Halafu wanakuja makuhani, ndio hema zao zinapigwa kuwazunguka. Na katika kuzunguka kwao, huu mduara wa kwanza huu ndio unaona hapa ni sanduku la agano. Mduara unaofuata ni Walawi wakiwemo na makuhani. Upande wa mashariki ilikuwa ni kabila la Yuda. Na ndo kliki tu mara kadhaa hapa, ienda haraka tu ili nikamilishe hiyo haraka. Asante sana. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma kwenye hiyo mduara kwanza. Aha. Hapa unaona ni sanduku ilikuwa katikati, kile zilizokipiga hema ni katikati. Na hapa ndio umeona ile the Ark of the Covenant. Alafu mduara huu wote ni Walawi, hema zao walikuwa wanapiga kuzunguka patakatifu. Alafu upande wa mashariki kabila ya Yuda, kabila ya Isakari, kabila ya Zebulon. Lakini ukija upande ule wa kusini ilikuwa ni Reuben, ilikuwa ni Simeon, ilikuwa ni Gad. Ukija upande wa magharibi ni kabila ya Benjamin, Manase na Ephraim. Na ukienda upande wa kaskazini ilikuwa ni Dani, Asheri, Naftali. Ndivyo walivyokuwa wanapiga kambi, Mungu akiwa center. Nisikiliza, hii ndio inaitwa Jewish economy. Ndio ilikuwa uchumi wa Kiibrania, Kiyahudi. Maana yake nini? Mungu ndiye center, ndio uhai wao. Na kila ile mtu aishi lazima ajue kitovu chake ni hapo. Nenda slide inayofuata kwa haraka kidogo, kwa sababu nahitaji niweze kufikia mahara. Na hii ndio ilikuwa patakatifu. Sasa hii patakatifu nimeikata katikati ili uweze kuona vilivyomo ndani yake. Ndicho nilichokifanya. Ukiingia tu kwenye mlango la kuingilia, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Hii hapa ni birika la kuogea. Ukiingia sasa chumba cha kwanza ndio unakuta kuna meza ya mikate onyesho, hapa kuna madhabahu ya kufukiza uvumba. Halafu pazia linalogawanya chumba hiki, unaingia chumba cha pili kwenye sanduku la agano. Ingia slide inayofuata hapa. Na sasa hapa ndipo unaona hapa ndipo ukiingia tu hapo unaingia chumba cha kwanza. Kwa hiyo unaona hii ndio madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Makuhani wako busy na jambo hilo hapa, birika la kuogea. Hapo ndipo ukipita kwenye ile pazia ni chumba kile cha kwanza. Kumbuka hapa wanaingia tu makuhani walio na zamu kila siku, na chumba kile cha pili mpaka cha kwanza ni mara moja kwa mwaka, anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Inaitwa siku ya upatanisho, tarehe 10 mwezi wa 7 ama Oktoba 22 kwenye kalenda ya kwetu. Kwa hiyo hii ndio unaiona ambapo ilikuwepo. Ninafanya hivi ili nikurudishe kwenye ile center kwamba Mungu ndio alikuwa katikati na wahudumu wa pale wanazunguka, ndipo yanakuja makabila.
Halafu nenda slide inayofuata nikupeleke hapa. Sasa hii ni chumba kile cha ndani, chumba cha kwanza ambapo kuna kinara cha taa 7, halafu kuna hii ndio inaitwa madhabahu ya kufukiza uvumba, halafu kuna mikate ya onyesho ambao walikuwa wanakula makuhani pekee na ilikuwa inabadilishwa kila baada ya siku 7. Kwa hiyo hapa huko anafanya trimming, anaziweka za kisha zinawaka 24/7, muda wa siku zote, kila siku zinawaka. Na ilikuwa ni kazi ya kuhani kuhakikisha hivyo. Hapa lazima inawaka. Hapa ndipo walipofia Nadabu na Abihu, walipowasha moto wa kigeni na moto ukatoka ukawamaliza. Ilikuwa ni hapa mbele ya hapa kufukiza uvumba ambao ni moto wa kigeni. Na hii ni meza ya mikate wa onyesho. Kwa kuwa hasa hiki ni chumba cha kwanza, na kwa kuwa hatuingiendi chumba cha pili, kwa sababu somo letu linazungukia hapa, nenda slide inayofuata. Nenda slide inayofuata. Ninazungumzia habari ya madhabahu aina kubwa mbili. Hilo neno mizbeah ambayo neno la Kiebrania ambayo ndio tunaita madhabahu lina maana hizi mbili, lina maana kafara na lina maana ya kuchinja. Sacrifice na slaughter ndio neno mizbeah, kafara ama machinjo. Hilo ndio neno. Ukisikia wanifanyie madhabahu, maana yake ukisikia tu madhabahu ni machinjioni au ni kafara, sehemu ambayo uhai unaondolewa, kwamba ni ile ya sadaka ya kuteketezwa ama ni hii ya kufukiza uvumba. Nenda slaidi inayofuata hapa. Katika swala hilo, hii ndio inaitwa ile ya kufukiza uvumba ambayo ilikuwa ndani ya chumba cha kwanza. Sasa hii madhabahu hii ilikuwa inatumia inaitwa uvumba, ya kufukizia uvumba. Neno uvumba ndio hilo neno wao Waebrania wanaita ketoreth. Ili neno ketoroth unaloliona lina maana ya bond together, unganisha pamoja, ambayo madhabahu hii ya kufukiza uvumba inawakilisha sala. Utaiona kwenye Ufunuo sura ile ya 5 na ile aya ya 6, 7, 8, lakini utaiona kwenye Ufunuo sura ya 8 aya ile ya 3 na ya 4, maombi ya watakatifu. Na hiyo uvumba ndio maana nikaeleza pale katikati ya kwamba mtu akiwa kilomita 12, aina ya uvumba uliokuwa umetengenezwa ule kwenye ile Kutoka 30 ni ile ambayo harufu yake inaenda mpaka kilomita 12 kutoka pale Shilo, kutoka pale Yerusalemu. Na nini maana yake? Inamakisha sala za waliokuja kuabudu siku ile. Mungu anachothibitisha ni hivi: kila anayekuja kuzungumza na yeye awe na hakika ya kwamba Mungu anajua na anasikia sala. Hicho ndicho alikuwa anazungumza hapa Ketoroth. Nini maana yake hapa? Unganika na yeye. Sala ni kuunganika na yeye. Sala sio kupokea vitu. Bond to him, jiungamanishe na yeye. Sala ni kwa sababu ya uvumba, Ketoroth. Leo watu waibadilisha sala ni kutega apokee vitu, lakini sala sio kupokea vitu. Sala ni kufungamana na yeye. Hebu ingia madhabahu hii ya pili ambayo ndio iko mwanzo wa kuingilia, ambayo ndio kwa hakika kila Mwisraeli alikuwa anakutana nayo ya kwanza. Ukiingia tu kwenye mlango wa kuingia hema hiyo, hapa walikuwa wanaingia Waisraeli. Ile ile ya pili ni kuhani peke yake ndio anafukiza uvumba kwa niaba ili kuhakikisha sala zao. Lakini hii ya kuteketeza kafara, kafara unayosikia au sadaka inaitwa korban. Korban ndio hilo neno unaloliona pale. Nini maana korban? Sogea karibu, njoo karibu, come closer, come near. Kwa hiyo ukisikia neno sadaka unamaanisha njoo wewe karibu. Si na ndiyo hiyo, una nini mkononi? Mchana huu wa leo tuna fursa ya sala na kujitoa kwake. Kuna ketoroth ambayo ni sala, uvumba, jifungamanishe na Mungu. Halafu kuna korban ambayo ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Njoo karibu, karibie yeye. Ikiwa unaamini hivyo, una jambo la kuungama na kutubu, tumia nafasi hii. Kama unaweza ukasujudu, kama unaweza ukawa umeketi hapo ulipo, lakini tunaenda zungumza kila ambacho Mungu amesema na wewe, useme na yeye. Usisahau, hii ndio fursa Mungu ametupatia. Tunaweza kupiga magoti, piga magoti. Baada ya dakika moja, baada ya dakika moja peke yake, Mzee wa kanisa aliye kwenye zamu, naomba uje hapa, utaomba kwa ajili yetu. Tupige magoti tuweze kuomba. Karibu mzee wa kanisa aliye katika zamu. Zungumza na Bwana. Mungu ametupatia mtihani wa usawa, hakuna aliyedhulumiwa. Haangalii wingi, ila ametoa fursa sawa. Kuna mtihani wa kuishi. Tunaishi ndani yake ama tunaishi kwa mkate? Halafu mtihani wa tabia. Utoaji na sala ni kwa ajili ya kutufungamanisha na yeye, kutukaribisha karibu na yeye. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyo toka humu unisafi na damu, unifanya mshindi, nikungojapo chini na kwenda nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana muumbaji wetu kwa sababu ya mchana wa leo. Neno lako tumelisikia. Mahali ambapo tumekwenenda kinyume na mapenzi yako, tunakuja kwako mchana wa leo Mungu wetu, katusamehe. Turudishe katika mstari, tukutii na tukawe watoaji wa mpango, kwani ndiyo sadaka ambayo unaipokea, ili kwamba Mungu wetu tunapokuwa tunakutolea tuweze kukubalika machoni pako. Tunapoendelea na sabato ya leo, endelea kutuponya, endelea kutuganga, endelea kutusogeza karibu nawe. Hivi ndivyo tunavyoomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amena.
Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu ya asubuhi ya leo, na imani wote tumebarikiwa sana na tumeachiwa maswali ya kujiuliza yanayohusiana na uwakili na uaminifu. Niwakaribishe tena kwenye vipindi vitakavyoanza mchana kuanzia saa 8. Tutaanza na nyimbo, halafu tutakwenda kwenye kipindi cha maswali pamoja na majibu. Tujitahidi tu hapa saa 8 kamili kwa sababu tuna program nyingi. Tuna watoto ambao watakuwa wakigraduate, waliokuwa wakifanya kozi zao za muziki. Kwa hiyo tuwe hapa kwa wakati. Tunapotoka, niombe kwaya ya vijana Magomeni Youth Choir iweze kusogea hapa, itatupatia wimbo wa kutoka. Mungu awabariki sana. Natamani tukutane hivi hivi kwa wingi huu mchana kuanzia saa 8. Njoo na maswali yako, leta maswali yako, pastor atakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuyajibu. Mungu awabariki sana.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mbele yetu kuna shimo kubwa, siwezi kupanda mlima mrefu.
Nimeshindwa na rudi kwake Yesu, unisikie Bwana. Umeonyesha wema wako kupitia msalaba. Imeandikwa, imeshakwisha, tumaini ni Yesu.
Neema yake ni ya ajabu, hakuna anayejua. Ulishuka chini
Kuzibeba dhambi zangu msalabani,
Tumaini ni Yesu. Asubuhi itakapofika, wafu watakapofufuliwa kutoka